Baadaye. Na tuelekee mkoani Manyara ambapo Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa JumanneMaghembe amesikitishwa na hali duni ya maisha ya jamii ya Wahadzabe, Watindiga na Watatoga wanaoishi katika bonde la Yaeda Chini, wilaya ya Mbulu mkoani Manyara. Profesa Maghembe amesema haiwezekani jamii hiyo ikaendelea kuishi kwa kula unga wa mibuyu, mizizi na wanyamapori wakati kila siku watalii wanaenda katika bonde hilo kuangalia jamii hiyo. Mwandishi wetu Nico Mabale kutoka Manyara ana taarifa zaidi.
Ziara ya Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa JumanneMaghembe inaanzia katika kaya hii na kujionea wanafamilia wakisaga mbegu za ubuyu kwa kutumia mawe ili kupata unga wa ugali wa siku hiyo. Pamoja na kuishi kwa kula ubuyu, mizizi, asali na wanyamapori ambao hivi sasa nao wameadimika, jamii hii inaishi katika nyumba duni. Mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Manyara Martha Umbulla amesema nchi inaonekana maskini kutokana na jamii zenye maisha duni kama hii. Katika risala yao iliyosomwa na Dennis Naftari, wanajamii hii ya Wahadzabe wamesema majangili wamechangia kutoweka kwa wanyamapori wanaotumia kama kitoweo chao, huku diwani wa kata ya Chini Bison Magome akisema ukame ndio tatizo kubwa la njaa katika eneo hilo.
Changamoto hii imeongeza kasi ya kupungua kwa vyakula vyetu vya asili ambavyo ni asali, matunda, mizizi na wanyamapori. Ujangili umekuwa ni changamoto kubwa ambayo imepelekea kupungua kwa wanyamapori kwa kasi kubwa, hivyo kuathiri sana upatikanaji wa chakula.
Swala la njaa hapa ni tishio. Hapa msituone hivi, hakuna mtu aliyeweka kitu kinywani kwa sababu ya hali mbaya ya njaa. Kwa hiyo ninaomba kwamba tuweze kupata swala msaada wa chakula.
Mbunge wa jimbo la Mbulu Vijijini Flatei Massay ameiomba serikali kuisaidia jamii hiyo.
Kwa chakula wanachotegemea maalum sasa ni mibuyu na mizizi ya miti. Niomba serikali chakula walau kidogo cha bei nafuu ifike huku ili watu hao wapate nafasi ya kuishi.
Waziri wa Maliasili na Utalii Profesa JumanneMaghembe amekiri kuwepo kwa tatizo la chakula katika jamii hiyo.
Na ninyi wote mnaona kwamba maisha ni magumu, si unaona hapa moto haujawashwa tangu asubuhi, hapa ndio mahali pa kuwashia moto. Kwa hiyo inabidi kama serikali tuwaangalie hawa wananchi ambao maisha yao ni magumu sana.
Kutoka katika wilaya ya Mbulu mkoani Manyara, mimi ni Mwaibale wa TBC.